Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa viongozi watakaochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kutumia vyema nafasi hizo ili kuwaletea wananchi maendeleo. Makamu wa Rais ametoa wito huo mara baada ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa katika kitongoji cha Kihanga, kijiji cha Kasumo, wilaya ya Buhigwe, mkoani Kigoma.
Na kwa viongozi ambao zoezi la kuwachagua linaendelea, ninawaomba sana watambue kwamba nafasi walioomba ni nafasi ya utumishi, kuwaongoza wanakijiji wenzetu ili Kasumo yetu ipige hatua kubwa zaidi kimaendeleo. Kwa hiyo napenda kutumia hii kuwaomba wanakijiji wenzangu, wapeni ushirikiano viongozi tutakaowachagua. Kwa wanapotuomba kwamba sasa kuna jambo hili la maendeleo, twende tushiriki, twende tushiriki. Maendeleo katika ngazi ya msingi ndiyo hasa yaliyo karibu na wananchi. Sisi tunaowatumikia kutoka Dodoma tuko mbali sana. Viongozi ambao wako nanyi hapa kijijini ndiyo hasa wanaobeba dhamana ya kutuongoza sisi wote kupata maisha mazuri, na hasa nikiwaangalia watoto wetu ambao nao wamekuja hapa. Lazima tuijenge Kasumo, tujenge taifa letu, ili wale vijana wale wapate nao maisha bora zaidi kuliko tulioishi sisi hapa kijijini. Kwa hiyo nataka kuwaomba sana wananchi wenzangu na Watanzania kwa ujumla, pale ambapo viongozi wetu wanatuongoza kufanya mambo ya maendeleo, tuitikie wote. Kwa hiyo kama ni kufyatua matofali kwa ajili ya nyumba za walimu, na waomba sana tujitokeze. Nilipokuja hapa mara ya mwisho, shule yetu hapa haina nyumba za kutosha za walimu, kadhalika ile nyingine, na niliwaita walimu wale nikaongea nao, wengine wanakaa Kasulu. Sasa haitawezekana atoke Kasulu kuja kufundisha watoto wetu hapa, halafu jioni arudi tena Kasulu. Haitawezekana, hawawezi kufanya kazi yao kwa ufanisi. Kwa hiyo ninawaomba sana katika haya tushirikiane, tushirikiane ili walimu wakae hapa hapa wawasaidie watoto wetu, lakini na shughuli nyingine. Ninawapongeza mliitikia wito wakati ule nikiomba kura zenu kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe. Mnakumbuka mlisema mnataka zahanati, na mimi nikawaambia sawa, lakini tusaidiane kwanza, mawe mnayaweza mlete. Si mlileta? Zahanati ipo haipo? Ipo eh? Wahudumu wapo hawapo? Hongereni, hiyo ndiyo inayotakiwa. Jipigieni tena makofi.